Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga.
Shirika la ulinzi wa raia la Gaza limesema Wapalestina zaidi ya 50 wakiwemo watoto 8 wameuawa na wanajeshi wa Israel. Israel imefanya mashambulio hayo muda mfupi baada ya Hamas kusema ipo tayari kuachia mateka wengine 10 huku mazungumzo ya kusimamisha mapigano yanafanyika nchini Qatar yakiendelea. Hadi sasa Wapalestina zaidi ya 600 wameuliwa kwenye vituo vya misaada, hali inayohatarisha usalama wa maisha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka viongozi na wafanyabiashara waongeze uwekezaji katika ulinzi wakati ambapo Urusi inaimarisha mashambulizi. Zelensky amesema hayo kwenye mkutano wa siku mbili unaofanyika mjini Roma kujadili ujenzi mpya wa Ukraine. Zelensky amesema nchi yake inahitaji silaha kwa ajili ya ulinzi wa anga yake na kwamba ni lazima kuyakomesha mashambulio ya drone na makombora yanayofanywa na Urusi. Rais Zelensky amewaambia viongozi kwenye mkutano huo kuwa mashambulizi yanayofanywa na Urusi yanathibitisha kwamba Putin hataki amani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema wako tayari kufanya mazungumzo ya amani ya kudumu na Hamas mara tu mapigano yatakapositishwa kwa muda. Netanyahu amesisitiza kuwa Hamas lazima isalimu silaha na kuachia udhibiti wa Gaza. Mazungumzo ya usitishwaji mapigano kwa siku 60 yanaendelea Qatar, huku Hamas ikikubali kuachia mateka 10, japokuwa bado kuna mvutano kuhusu kuingia kwa misaada, kuondoka kwa jeshi la Israel na mustakabali wa Hamas baada ya vita. Waziri wa mambo ya nje, katika taarifa nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema yeye na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov wamebadilishana mawazo mapya kuhusu mazungumzo ya amani ya Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema viongozi hao wamebadilishana mawazo ya msingi na maoni ya wazi kuhusiana na masuala ya Ukraine, Iran, Syria na migogoro mingine ya kimataifa, ikiwa ni taarifa hiyo ya Urusi. Nchi zote mbili zimesisitiza ahadi yao katika kutafuta suluhisho la amani kwa mizozo, kurejesha ushirikiano wa kiuchumi kati ya Urusi na Marekani na ushirikiano wa kibinadamu na mawasiliano bila vizuizi kati ya jamii za nchi hizo mbili. Na kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa hizi naungana na Ibrahim Rahby. Karibu sana Rahby.
Shukrani sana.
Tujadili na pengine tuanze na hili la huku Urusi ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani yeye amesema pamoja na mwenzake wa Urusi wamebadilishana mawazo kuhusiana na mazungumzo ya amani ya Ukraine, licha ya kuwa Ukraine yenyewe inatoa kauli kwamba Urusi hawako tayari kwa ajili ya amani.
Wanazungumza siku chache baada ya Trump kusema kuwa anaona hili limemshinda. Unajua, wakati wa kampeni za uchaguzi Trump alisema kuwa nikikaa White House ndani ya saa 24 nitamaliza mgogoro huu. Anavuta miezi 6 hivi sasa, ni kama vile mfupa umekuwa mkubwa sana kwake. Na ametoa kauli wiki jana Trump kuwa hali ni ngumu. Ukirudi nyuma wiki iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilitangaza kusitisha usafirishaji wa silaha kwa Ukraine. Ndani ya siku 2 au 3 kwenye usitishaji, Marekani tena ikatangaza kuresume, kurudisha silaha tena kusafirisha kwa Ukraine. Baada ya zile siku 3 kushuhudia mashambulizi makali zaidi ya Urusi kwenye ardhi ya Ukraine, Marekani akaamua kurejesha. Lakini wakati huo kukawa kuna kauli nyingi kama za Trump kukata tamaa kuweza kusuluhisha hii swala la Urusi na Ukraine. Sasa huu mkutano wa Marco Rubio na Lavrov kukutana, Ni wa kawaida sana, wala si upi uzito kwa kiwango hicho, licha ya kuwa hawa ni wanadiplomasia wakuu wa hizi nchi, kwa sababu tayari Putin na Trump wameshazungumza na simu toka Trump ameingia madarakani zaidi ya mara 5 wanazungumza na simu, na hakuna simu walizungumza dakika 30, ni zaidi ya saa nzima wanazungumza. Kuna simu walizungumza saa 2 walizungumza, lakini tunachokiona kina, yani sio halisi kwenye uhalisia ule kusema kwa yamekwisha, hakuna yanayokwisha kwa sababu masharti ni magumu. Masharti ni magumu na Urusi wameshaona uwezo wa Donald Trump na udhaifu wake ulipo. Kwa hiyo ndio wamekuwa wakiutumia. Ndio maana unaona kuwa kutoka masharti ya awali Urusi ana masharti mapya kila siku. Yani kila wanapokuja kwenye meza mazungumzo anakuambia nataka hiki. Kila wanapokuja anaongeza nataka hiki, kwa sababu ameshaona kuwa nitapata vingi kupitia msimamo wa Trump.
Na mbali na hiyo tumeona pia mahakama ya juu ya haki za binadamu kule Ulaya yenyewe imeamua kwa Urusi ilihusika na ukiukwaji hasa wa sheria za kimataifa kule Ukraine, na ikiwa si mara ya kwanza kusikia mashtaka kama hayo na kupatikana kwa hatia ikitolewa kwa Urusi, lakini hatuoni hatua zozote zikichukuliwa.
Hii mahakama iko Strasbourg, Ufaransa. Ni mahakama ambayo iko upande wa Western. Ya, iko upande wa iko upande wa Western, upande wa nchi za magharibi. Sasa hata ule uhalali wake wa hii mahakama unapoteza uhalali wake kwa sababu kuna kesi zimepelekwa kwenye hii mahakama, mfano zinazohusu masuala ya Israeli na mengine, imeyatupilia mbali. Lakini inapokuja upande wa pili, ile mahakama inasimama kweli kweli, inataja Urusi kuwa amehusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ndani ya Ukraine, lakini ikakumbushia kuwa Urusi alihamisha watoto. Hiyo mahakama ikataja Urusi alihamisha watoto wa Ukraine 300, utekaji, uharibifu wa miundombinu.
Utekaji, uharibifu wa miundombinu, ubakaji.
Lakini ikakumbusha mahakama kuwa Urusi anahusika na mauaji yaliyotokea mwaka 2014 wakati ndege ya Malaysia ilishambuliwa kwenye anga ya Ukraine mwaka 2014, kabla hata ya huu mzozo, wakati wa Barack Obama. Kuna ndege ya Malaysia ambayo ilitajwa MH, yes, ilikuwa na abiria 298.
MH17.
Mahakama hiyo katika kuishutumu Urusi imeitaja pia Urusi ilihusika na vifo vya hawa raia wengi walikuwa, ilikuwa ndege inatoka Amsterdam inakwenda Malaysia. Sasa zote imetaja hiyo, lakini usisahau kuwa kuna warrant ya ICC ambayo inamhusu Putin kukamatwa.
Kukamatwa.
Hawa wa Western wote wanakubaliana. Yani kitu kimoja ambacho hili dakiko na mimi kila siku nakizungumza kuwa kama dunia ikiondoka kwenye double standard itakuwa sehemu salama zaidi na nzuri ya watu kuishi. Lakini tuna shida moja kuwa tuko kwenye ulimwengu uliobeba hadaa kubwa sana. Yani mimi naiba kuku na hukumiwa miaka 2, wewe unaiba kuku huna kesi katika kipindi hicho hicho. Sasa tupo kwenye ulimwengu ambao hata sheria, mfano kama hii mahakama inatoa hukumu, bado tuna watu kabla haijatoa hukumu tunajiuliza hii mahakama iko wapi, inasimamiwa na kina nani, majaji wa wapi? Kwa hiyo tukishapata ile picha tunaona kuwa haiwezi katenda haki, licha kuwa ni mahakama, haiwezi katenda haki kwa sababu hii mahakama iko upande wenye chuki au upande wa pili.
Lakini licha hata ya kutoa kauli kama hizo kwamba Urusi imepatikana hatia, hatujaona hatua zozote zikichukuliwa. Nini ambacho kina kwamisha hilo?
Mfano hatua, huwezi ukanichukulia hatua kwa sababu na mimi naweza nikachukua hatua. Hicho ndio kinachoshindikana, kuwa kuna mtu, yani kuna mtu au nchi ile inapewa hukumu, lakini utekelezaji wa hukumu ile ili muweze kuutekeleza mtakuwa na nyinyi mmeumia. Kwa hiyo inabaki kutoa hukumu isiyokuwa na ufuatiliaji wa aina yote. Ndio kinachotokea kwa Urusi, kuwa mnatoa mashtaka, lawama, shutuma na kila kitu, lakini nendeni mkachukue hatua. Hawana uwezo wa kwenda kuchukua hizo hatua. Inabaki tu kuweka katika status zao kuwa Urusi anahusika na hili, alafu yani waje wazitumie dhidi ya pale inapotaka kufanya biashara, pale nchi zinakuwa za mahusiano, wanaamua kumtolea hukumu. Unakumbuka mahakama yetu ilimkuta na hatia hii, kwa hiyo huwezi kufanya naye biashara hii. Kwa hiyo inabaki kuwekwa kwenye makabrasha yao ili waje watumie baadaye.
Sasa mbali na hiyo, kule kule Urusi tuliona moja kati ya tukio wiki hii la waziri wake, kwa waziri wa uchukuzi wa Urusi ambaye inasemekana baada ya kufukuzwa kazi alijipiga risasi na kujiua, na imekuwa ni tukio ambalo limekuwa pia na maoni tofauti.
Nimelifuatilia hilo tukio na nimeona ni siku chache tu baada ya kuachishwa kazi akaamua, labda tuseme nini, alikuwa na depression au nini, msongo wa mawazo, labda ni kitu kama hicho, kwa sababu hili tukio limetokea binafsi.
Msongo wa mawazo.
Unajua, mfano kifo cha kiongozi wa Wagner, unakumbuka Prigozhin, ilileta maswali kwa sababu ndege ilikuwa inaruka na ndani ikapata ajali, ikasemekana. Kwa hiyo taarifa zikawa nyingi, labda amedunguliwa, amefanyiwa nini, afanyiwa. Kwa hiyo ikaja hayo story ikawa hivyo. Mpaka leo hakuna jibu la halisi, yani kuwa Prigozhin alikufa, aliuawa kwa kiasi gani, au kifo cha aliyekuwa mpinzani wa bwana Putin alifia gerezani. Hiyo na yenyewe ilileta maswali mengi kuwa kwa nini amekufa kijana mdogo, ilitokea nini na nini. La huyu liko kwake binafsi zaidi, kuwa hakuwa sehemu ya mamlaka, yani hakuwa tena upande wa serikalini, na taarifa zikaonyesha kuwa yeye mwenyewe kaamua kuchukua hatua mwenyewe. Kwa hiyo hili kidogo unaliweka upande wake, hata zile shutuma zinapungua kuwa labda kuna hujuma au nini kimefanyika, kwa sababu kuna tofauti ya kuuawa, kuna tofauti ya kujiua.
Lakini matukio haya yamekuwa yakitokea kule Urusi mwaka 91, kulikuwa na waziri Boris Pugo, naye ilitokea hivyo hivyo, na yeye kwake ilikuwa kutokana na jaribio la mapinduzi ambayo lilifanyika, na kwa hivyo ikashindikana.
Ikashindikana.
Kumekuwa na mtazamo wa kwamba inawezekana viongozi labda katika ngazi mbalimbali hasa kule Urusi yapo ambayo wanapitia.
Kuna kitu kimoja ambacho kiko wazi ni hivi: Urusi si nchi itayokupa nafasi kama nchi za magharibi, yani kwa lugha nyepesi kuwa Urusi ni nchi ya mkono wa chuma, iko hivyo. Yani unazoziona sera kiasi, naweza kusema kuwa Urusi inatembea nusu ya sera za China. Zile huwezi kukosoa serikali, utawajibishwa, huwezi kufanya nini, huwezi kupingana na Putin, huwezi yani vyovyote itavyokuwa, lakini bado Urusi ni nchi ambayo haikupi ile nafasi unaweza kuipata kwenye nchi za magharibi. Kwa hiyo hilo linabaki kwenye vichwa vyao kuwa ninapofanya hili tukio najua siwezi kufika sehemu fulani, nitaishia hapa karibu na itatokea hapo. Na ndio maana unaona kuwa wengine sasa hao wanapokosa ushauri anaona kuwa shortcut yangu mimi nipige hapa kwa sababu siwezi kwenda hatua tano mbele.
Tukiachana hilo, kule upande wa Gaza, shirika la ulinzi wa raia limesema Wapalestina zaidi ya 50 wakiwemo watoto 8 wameuawa na ni wanajeshi wa Israel ambao wanaelezwa kufanya hilo.
Ukiuliza kwa nini wameuawa mpaka watoto, unaona jibu lake jepesi, tulikuwa tunawalenga Hamas. Ndio jibu pekee utalopewa. Ni dunia imekosa kuwajibika. Juzi hapa, unakumbuka kuna mwezi mmoja uliopita wa miezi miwili, kulitokea tukio la kuuawa Wayahudi wawili Marekani. Kama unalikumbuka ile tukio, waliuawa Wayahudi wawili katika shambulizi lilitokea Marekani, mtu na mchumba wake. Miezi miwili imepita. Vyombo vya habari vyote vililibeba lile tukio kulizungumza kwa kina. Wiki mbili zilizopita kuna mwanamuziki Bob Vylan wa Uingereza alifanya show pale Uingereza, na show ilirushwa na vyombo vingi vya habari. Ile show Bob Vylan alisema hivi kuwa kwa hali inayoendelea Gaza, hawa askari wa Israeli wanapaswa wauawe. Ni vyombo vya habari na serikali zote na wanasiasa wote wa magharibi waliibuka kukosoa. Marekani ikaenda kumwekea vikwazo, hakuna kuingia Marekani, akanyimwa visa. Kila chombo kiliongea. Yaani wakati Bob Vylan anasema kuwa kwa kile kinachoendelea na askari wa Gaza, askari wa Israeli wanachofanya Gaza wanatakiwa wauawe, ni siku ambayo Wapalestina 94 walikuwa wamekufa kwa mashambulizi ya Israeli. 94, lakini hakuna chombo cha habari kilitaja vifo vya watu, lakini vyombo vyote na wanasiasa wote wa magharibi walikuwa wanazungumza kauli ya Bob Vylan. Umeelewa? Yaani huyu katoa kauli, kuna wengine wanafanya vitendo, lakini vile vitendo no, hatuwezi kujadili, ila tunajadili kauli ya tishio, kuwa hii ni kauli tishio sana, ubaguzi mkubwa sana. Keir Starmer kaongea, Ursula von der Leyen kaongea, kansela wa Ujerumani kaongea, Trump kazungumza. Hatua zinachukuliwa kwa kauli ya Bob Vylan, lakini wakati kati ya kauli ya Bob Vylan kuna watu 94 wamekufa at the same day, hakuna mtu anawataja. Kwa hiyo ndio ninarudi pale mwanzo kuwa dunia ikitoka kwenye kitu kinaitwa double standard tutakuwa sehemu nzuri sana. Umesoma taarifa hapa kuwa Netanyahu anasema kuwa tuko tayari kama Hamas wataweka silaha chini, Sisi tuko tayari kumaliza vita na kila kitu, na kuwe kuna serikali, yani kuwe Gaza, kuwe kuna serikali ambayo haitokuwa na serikali ina jeshi. Umeisoma hiyo taarifa, si ndio? Unakaa unajiuliza kuwa okay, sawa, kwa sababu haya sio masharti ya kwanza, yalishapelekwa na kupelekwa. Masharti waliowaweka hawa wa Palestina toka siku za nyuma ni kuwa ni mawili. Hamas wako tayari kuweka silaha chini kwa masharti mawili: ima Palestina iwe huru au waangalizi, yani Umoja wa Mataifa urudi sasa kwenye resolution yake ya 181 ya mwaka 48 iliyoanzisha state mbili, iliyotenganisha kwa sababu mwaka 1948 iliweka state mbili.
Kutambulia.
Sasa warudi pale, Israeli aondolewe haki ya uangalizi wa Wapalestina, yani ile haki ya kuwalinda aondolewe, vipelekwe vikosi vya Umoja wa Mataifa. Hivi kukua kwako kote ile, ulishawahi kusikia vikosi vya Umoja wa Mataifa viko Palestina au vinalinda amani? Ulishawahi kusikia? Haipo, haijawahi kutokea. Miaka 77 tunazungumza kuwa hakuna vikosi vya Umoja wa Mataifa vimewahi kwenda kuwalinda wale watu, licha ya kuuawa kote, licha ya ukandamizo wote. Lakini tunaona vikosi vya Umoja wa Mataifa viko dunia nzima, Kongo, Somalia, Sudan Kusini, pale Lebanoni vipo, Syria vipo, kila sehemu yenye vurugu duniani, kule Bama vipo. Lakini huwezi kusikia vikosi vya Umoja wa Mataifa vimeenda kulinda hii jamii ya watu hapa wanaouawa na kukandamizwa. Unakaa unajiuliza kuna nini? Sasa masharti ni mawili: wapeni uhuru, hamwezi kuwapa uhuru wao, basi haki ya kuwalinda iondoke kwenu. Vikosi vya Umoja wa Mataifa viwekwe, viwalinde, halafu tuchore mstari. Hii ardhi ambayo nyinyi ukirudi kwenye mkataba wa mwaka 1980, mwaka 1948 walipewa 45, wao wakapewa 55. Hivi sasa wale wa Palestina wako chini ya 22. Sasa hii 22 wacheni waishi kwenye hii 22 yao, msiwasogelee.
Wamesogea. Shukran Rahby, asante. Tumekamilisha hivi hapo mengi na tunakuwa na mijadala hii kila mara kwa
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.